Yeah. Kajisogeza nusu kaniambia kitu gani? Ndio sasa akili yangu kama imeanza, mbona sielewi.
Ishatuka.
Kweli sijakaa sawa, naona huyu jamaa mbona kama anajiandaa kama kuna kweli kaleta kisu. Alipoleta kisu cha kwanza kilinichoma hapa. Nikaweka mkono, akanikita hapa. Pi. Bwana nikajibingita hivi tukaanguka. Tulipoanguka naye akainuka akanikita kingine hichi. Hapa.
Mgongoni.
Kama unakiona hichi.
Hiyo hapo imeingia baba.
Hicho kikazama kabisa. Nikampigia kelele nikajua ni Msamaria yule mwamba. Naye anakuja, yule mshikaji ambaye tulikuwa tumemwona mbele.
Yule wa nyuma. Ulombeba.
Ah, yule ambaye walimbeba.
Ah, yule wa mbele.
Yeah.
Yaani hapo na dini na mtu ulombeba.
Yeah, namuita wa brother mwizi, jamaa anasogea karibu, naye anatoa tena nondo.
Ah.
Akaniweka, anataka kuniweka na nikakinga, ikapiga hapa, ikavunja hapa, hapa na hapa. Hii ni nondo ilivunja hivi vidole. Kwa hizo zote ni sehemu ambazo za pilika pilika za bodaboda anayekesha. Changamoto ya watu wanaokesha.
Mpaka sasa bado unakesha.
Sijawahi kukesha tena brother mpaka leo napokuambia. Riziki niliyopata mchana ndo pamoja familia.
Eh, bwana pole bwana. Pole sana. Kikubwa umesalimika uko hai.
Ya, nimesalimika mpaka leo kwa kukesha kwa in short so issue.
Bwana na hizi stories za kubeba majini.
Hizo pia zipo.
Zipo wapi? Wapi Moroko?
Za kubeba majini.
Moroko pale. Mitaa Moroko na hapa wapi?
Moroko.
Moroko na hapa wapi hapa?
Tuachane na jini, unamjuaje jini? Kibeba jini unajuaje?
Jini? Utakuja kujua mapicha mapicha tu mbele.
Kama
Kwa sababu mimi sijawahi kukutana na jini. Ila nishakutana na story za watu waliokutana na majini.
Kwani mdau ushakutana na jini?
Kwa hiyo
Mimi binafsi sijawahi kukutana nalo, ila kuna mdogo wangu anaitwa Dizompa aishawahi kukutana nalo.
Alikuwa DC. Sio kama mtu ashakula mimoshi sana imemchanganya, unajua kama mawenge.
Alinisimulia. Hapana, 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 sio wengi. Yaani kwa mazingira aliyonisimulia, alivyonisimulia ni true story kabisa, ni unaona kabisa ni whatever no yule atakuwa ni jini.
Jini wapo. Kambeba kwenye pikipiki.
Kweli, kwa sababu ilikuwa ni night, anarudi zake mtaani.
Usiku mbovu.
Usiku mbovu akasimamishwa na manzi. Kweli Dizompa akawa amesimama, aliposimama bana nirushe hivi. Kweli demo alipopanda wanaondoka, alipokuwa anaondoka demo sasa anashangaa yule demo anampigisha story, lakini demo ni mtu ambao kwanza ni wa moto kwa story yake, yani anavyosimulia ni wa moto, alafu pia ni mtu ambaye ananukia. Yani marashi moja hatari amazing.
Marashi.
Na Dizompa ni mtu wa watoto. Kwa hiyo anataka ateleze kama kawaida. Demo akawa amempanga. Bana, kwa leo bana mimi mume wangu nimechelewa, unatoka wapi? Akasema natoka kwenye mkesha. Mimi natoka kwenye mkesha hapa narudi nyumbani. Lakini kwa mazingira ya Dizompa leo anadai mazingira anaenda kumwacha pale na mazingira ya nyumba hakuna. Alafu pili Dizompa alivyokuwa amemshusha, anavyosimulia amemshusha tu demo akampa 2000. Alipogeuka hakumuona yule demo yani, alafu na nyumba pale karibu hazikuwepo. Yaani demo aliingilia wapi? Vichakani alipotea pale.
Kapotelea wapi?
Ya alipotelea wapi?
Ila hela yake kapewa.
Alipewa 2000. Dizompa akamwambia nikachora mpaka mtaani. Hata siku sikulala yani. Kwa mazingira yake sasa mimi nikushushe hapa. Alafu umenilipa na nigeuke nikuone, sikuoni.
Unaelekea wapi?
Unaelekea wapi? Alafu sikuoni. Sasa kwani usiamini kama ni atakuwa ni mazingira ya majini ya.
Mbona story za majini ni zile zile ujue.
zipo.
Kwamba jini lazima apotee.
Zipo. Lazima apotee, ndio hivyo hivyo ilivyo yani, automatic.
Automatically iko hiyo.
Na hapo ndo unajua huyu jini.
Ni kama movie.
Labda mtu kaku
Ah, mwingine anaweza asipotee kwa staili hiyo.
Wewe utaona kabisa kwamba huyu anawezekana sio jini, lakini ni kitu cha ajabu, yani kitu ambacho hakipo, hakifai.
ndio anasemaje? Ndio anasemaje, watu wengi wanasema unaweza kukuta wengi watu washakula sana, washasafiri sana moshi nini.
Hamna. Baba yeye, unaweza ukala moshi wa kutosha na usione hiyo maruerue.
Shamkata sana sungura.
Visungura vya kutosha na uone.
Wengi, yaani kumbe jini, sio hamna jini, hamna ni mtu kakuacha.
Hamna. We hamna hiyo. Yaani ule visungura ndio unaweza kusema kwamba nani? Hamna, sio kweli. Ile mambo unakutana nayo. Ila kila bodaboda ambaye anakesha, wewe utakachomwambia kitu ambacho amekutana nacho live live live, labda ukutane na mashoga kibao.
Subiri, boda boda hapa town trip shilingi ngapi?
Trip ya karibu kabisa ni shilingi 2000. Inaanzia 2000.
Hapa
Almost kutoka labda hapa na Sila Tower, mtu anakupeleka labda hapa na Sila Tower.
kwani hapa anapataje hapa? Tunataka kutoka hapa mpaka Mnazi 2000.
Kutoka hapa mpaka Mnazi 2000.
Mnazi si hapo jamani, au mimi machongo
Ukivuka tu Mnazi kwenda Posta mbele kidogo 3000.
Jamani kweli.
Mpaka feri shilingi 5000.
Mnazi si hapa nikata
Hii hapo ni chapu.
nikatishe
Ndio 2000 Tip Town inaitwa hiyo.
Trip town hiyo. Haijalishi unaenda wapi.
Yaani ukishakalia chombo hata kama unafika barabarani pale stendi ya daladala pale ni 2000 haipingwi hiyo.
2000.
Mnazi mmoja anapelekwa 5,000, mnazi mmoja anaenda.
Hata 5000? Ah, kwenda huruma hela za watu hela ngumu.
Ndio hivyo hivyo, kila mtu kazini kwake.
Hii Tip Town. Yaani jamaa amekwambia hapo ukivuka tu barabara pale hivi, wewe ni buku mbili.
2000.
Yaani ukikalia kiti.
Kwa nauli ya buku hamna huko.
Hata kama ndugu yako akupigia simu akwambia shuka hapo hapo bwana. Wewe unatoa buku mbili la watu unashuka. Yani hapa na pale tu kaambia bwana nimeshafika hapo. Shuka, unatoa hiyo 2000.
Oya jamani, kama una mpango, una mchongo wa kukuleta mjini, usije.
Unakuja kufanya nini?
Utagombana na watu, utagombana na walimwengu.
Unakuja kufanya nini? Yeah.
Sura
Na kama sehemu hujui unatakiwa uulize na uulize na bei. Sio unafika na kupanda twende.
Yeah. Wewe tuondoke.
Utagombana naye huko mbele mtakapofikia.
Wewe ushazoea buza buku buku kule. Unakuja hapo unasema twenzetu mnazi hapo, umejiandaa na buku lako.
Umepanda wewe.
Ah, hilo buku lako litakutokea. Watu hawakuelewi.
Sasa sina kwa sijui.
Na tripu hiyo buku mbili ndio ya chini uliza.
Natakiwa uulize kabla hujapanda.
Kabla hujapanda
Uulize bana inaenda posta. Posta ipi? Inaenda posta mpya. Shilingi ngapi nauli? Bana shilingi 3000. Ah, na 2500 bana nisaidie. Hapo sawa, tunaenda sawa. Ila kama wewe umepanda mimi hujaniuliza, tukifika pale najua hakika nikifika nikwambia 4000, unanilipa naondoka.
unajua uhakika, unajua
Unatoa. Ukienda mahali lazima uulize wewe shilingi ngapi?
Ukifika kuuliza.